Mtazamaji wa Bongo5 TV, ni katika hali ya huzuni na tuko Tabata msibani kwa akina Temba. Kama unavyojua, Temba alikuwa ni mtu wa watu kwa mujibu wa maelezo ya awali, lakini pia tumefika kwa ambaye alikuwa ni rafiki yake wa karibu sana enzi za uhai wake. Na kijana huyu yeye ni mfanyabiashara, anauza mkaa. Tuko naye hapa, tutakwenda kuzungumza naye kwa urefu the way alivyomfahamu Temba, lakini pia na mara ya mwisho kabla ya Temba kufikwa na umauti ilikuwaje na walizungumza nini? Karibu. Unaitwa nani wewe?
Asante. Mimi naitwa Tadeo Evodi.
Okay.
Nikaa naishi hapa Tabata, najishughulisha na masuala ya mkaa.
Masuala ya mkaa. Una muda gani katika biashara hii ya mkaa?
Biashara ya mkaa na mpaka sasa ni kama miaka 4.
Miaka 4.
Ndio.
Temba ulifahamiana naye, lakini pia ilikuwaje kwaje mkaa na ukaribu?
Ukaribu ni kutokana na masuala kama haya ya biashara. Kwa sababu alikuwa anakujaga hapa kwangu anachukua mkaa. Saa nyingine alikuwa anakuja ananiletea na wateja. Hata siku ya hiyo ya Jumatano, siku ya mwisho, alikuja jioni pamoja na mteja. Alikuwa mdada. Akaja naye akaniambia, bwana, huyu mtoto alikuwa anaenda huku sehemu nyingine, lakini mimi nikaona nimlete hapa kwako kwa mwanangu. Ndio hivyo nikashukuru sana, nikamshukuru. Akaniambia basi poa, baadaye mimi ngoja nifike nyumbani. Ndio kama hivyo ndo nikampimia yule dada, akaenda zake nyumbani kwake.
Okay. Kwa akakuaga kabisa mimi naondoka zangu na zangu nyumbani.
Akaniambia mimi ngoja niende nyumbani baadaye. Nikamwambia fresh. Ndio siku ya mwisho.
Na taarifa ulizipata lini na ulikuwa katika mazingira gani?
Mimi nilizipatia hapa hapa. Ndo niliambiwa tukio. Kwanza kuna mtu alikuja hapa akaniambia, unamjua, unamfahamu mtu anaitwa James? Nikamwambia ndio namfahamu. Akaniambia bwana amekatwa kichwa. Sikuamini kwanza, kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye sio mtu wa matukio, sio mtu ambaye anafanya mambo ya, yani hafanyi kitu chochote ambacho cha kihalifu. Kwa sasa ndo maana yani nilisikitika sana, ila sikuamini kwa. Nilikuja kuamini nilivyomuona picha. Nilivyoona picha ndo maana ndo nikaamini.
Okay.
Baba.
Na unasema kwamba alikuwa rafiki yako wa karibu.
Ndio.
Kwenye urafiki wenu huo, James alikuwa ni mtu wa namna gani?
James alikuwa ni mtu mkarimu, ni mtu ambaye anazungumza na watu, ni mtu ambaye anapenda kuwashauri watu. Kwa mfano kama mimi alikuwa anakuja hapa ananiambia mwanangu kaza, maisha ni kupambana. Anakuja ananiambia na mimi mwenyewe bado nasoma, kwa pambana. Kwa hiyo yani ni kijana ambaye alikuwa anapenda kushauri na watu, ambaye anapenda kuongea na watu kama hivyo.
Kwa alikuwa anaingia mpaka huko ndani.
Alikuwa anakujaga paka hapa.
Okay. Ni situation zipi ambazo hutazisahau kabisa za urafiki wenu baina yako wewe na Temba?
Yani sitosahau ile kuja kwangu, anatoka huko anakuja kwangu kuchukua mkaa kwangu, anaacha store nyingi huko, anakuja kwangu, ananiletea na wateja. Kwa hivyo vitu sitovisahau kiukweli.
Ni kitu gani ambacho utakisahau kabisa katika maisha yenu wewe na Temba?
Yani ule ukaribu wake, ule ukaribu, yani ni mtu kwanza anapenda kushauri watu. Kwa hicho kitu yani nakipenda, kwa sababu kama sisi vijana kama mnashauriana ni kitu kizuri sana.
Na kwa siku alikuwa anaweza akaja mara ngapi hapa?
Hapana, mara chache chache, kwa sababu na yeye mwenyewe alikuwa anasoma, kwa alikuwa anakuja mara chache.
Okay. Na urafiki wenu ulibase katika nini sana sana?
Kwenye masuala kama haya ya biashara alikuwa ananiambia fanya kazi, pambana, hivyo yani.
Vipi ile issue ya kwamba sio kuna siku mtu alitaka kukutapeli ambaye ni ndugu yake na nini? Nimesikia story kama hizo. Ilikuwaje pia?
Kuna siku moja ambaye alikuja akaja akaniambia, bwana wewe ndo unauza mkaa hapa? Akaniambia hiyo siku kwanza tulikuwa bado hatujafahamiana vizuri yani, kwa sababu ni muda muda sana.
Okay.
Ndio akaniambia bwana, kuna mtu ametuelekeza kwamba hii store ni ya kwake. Akaniambia, akanitajia jina, hilo jina sikuelewa, sijalitambua kabisa. Nikamwambia vipi tumpigie hiyo namba? Akaniambia ameenda kutafuta toyo ili tubebe hizo gunia. Mimi mwenyewe mkaa nilikuwa sina siku hiyo, nilikuwa umeisha.
Sasa nikashangaa, nikamwambia bwana mmetapeliwa, itakuwa sio kweli, huyo mtu atakuwa ni muongo. Ndio hivyo tukakaa tukasubiria, ndo huyo jamaa naye akaja. Alivyokuja huyo jamaa mwingine ambaye ametoa hela, huyo ndugu yake sijui, akaja akaniambia bwana tumetapeliwa. Tena hela yenyewe ilikuwa 100,000. Aliwadanganya kwamba gunia moja atawauzia 50,000. Kumbe 50,000 yenyewe huwezi kupata gunia. Ndo kama hivyo. Kwa yani kiukweli yule jamaa namfahamu vizuri sana.
By the way, alikuwa ni rafiki wa karibu sana wa marehemu Temba. Tumeweza kuzungumza naye, lakini ametuambia situation zote the walivyokuwa wanashirikiana enzi za uhai wa Temba. Mimi naitwa Bani Hilari toka Bongo5 TV, lakini bado tunaendelea kusogezea update kuhusiana na msiba huu wa kusikitisha.